Watu wa Mungu, Mfalme Hezekia alikuwa ni mfalme wa eneo la kusini mwa Israeli. Tunaambiwa baada ya Daudi alikuja nani? Suleiman. Suleiman akaongoza nchi ikiwa moja. Lakini Suleiman alipokufa ile nchi iligawanyika kidogo. Sasa historia ipo tu, hata kwenye Biblia ukienda kusoma utaona iligawanyika kutokea kaskazini na kusini. Sasa kule kaskazini kidogo walianza haraka sana kumwacha Mungu, wakaingia kwenye miungu na adhabu zao zilikuwa za mapema sana. Mungu aliwapiga kidogo, akaenda utumwani Babeli. Lakini huku kusini bado waliendelea kuwa na ile hofu, kwa maana ndiko Yerusalemu mji ule ulikuwepo na ndiko hekalu lilikuwepo. Sasa wakati Hezekia anakuja kuwa mfalme, tayari kulishagawanyika, kuna kaskazini na kusini, naye Hezekia anakuwa ni mfalme wa Yuda huku kusini. Na kipindi Hezekia anaingia kwenye nafasi, anakuta tayari kulikuwa kuna miungu imekwisha kuingia, hekalu limekwisha kuchafuliwa, hata zile torati zimekwisha kusahaulika. Sasa tunaambiwa ni mfalme ambaye anakuja kufanya vizuri kama kipindi cha Daudi. Anajaribu kufanya matengenezo makubwa ya kanisa, anaondoa miungu, anafanya mambo mazuri kuwarudisha watu kumuona Mungu katika maisha yao na kumtumikia tena Mungu. Na hata wanaongezewa muda, Mungu anapitisha kidogo adhabu yake, anaipeleka mbali kidogo. Sasa hapa mwishoni ambako Hezekia anaonekana kuna namna kama mwanadamu aliteleza kidogo, na anaambiwa huu ugonjwa ukuache, lazima utaondoka nao. Hezekia anamkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, ona, mimi nilipoingia kwenye nafasi hii nilikuta nchi imevurugwa, nilikuta miungu iko huku, nilikuta watu hawakufahamu vizuri Bwana, nilikuta hekalu limekwisha kuchafuliwa, nikapambana kuleta matengenezo, reformation, nikapambana kuleta utakatifu wako Bwana. Nakuomba ukumbuke huduma yangu Bwana, nakuomba ukumbuke nini? Utumishi wangu. Na tunaambiwa kile kinamwingia Mungu kwenye moyo wake, lakini kiko kingine hapo nyuma yake, kiko kingine nyuma yake kwenye majibu ya Mungu. Mungu anapokea, anamwambia sawa, naomba Isaya rudi haraka kabla hujaondoka, nenda kamwambie nimesikia maombi yake na nimekumbuka utumishi wake. Na ambacho kinampa Mungu kufikiria mara ya pili ni kwa maana alimkumbusha nini? Utumishi wake. Lakini anamwambia ni pamoja na utumishi wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wafalme wawili. Kwa hiyo utumishi wako Hezekia nimeutambua, lakini hata wa babu yako kule nyuma na yeye ni miongoni mwa watumishi ambao sijasahau. Wapendwa watu wa Mungu, ninachotamani ni hicho tu tukitambue siku ya leo, ambapo utumishi huyu wa Mungu, tunaposema utumishi ni kitu cha thamani, tutambue ya kwamba utumishi wetu, jinsi nitakavyosimama kwenye miaka yangu, iwe labda ni miwili ambayo Mungu amenipa kutumika, iwe ni mitatu Mungu amenipa kutumika, iwe ni miaka 10 Mungu amenipa kutumika, nikatumika kwa uaminifu, iko siku nitakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku nitafanya nini? Nitakula matunda yake, kwa maana ni akiba isiyochakaa, ni akiba isiyochakaa. Mungu anamwambia, kwa sababu ya utumishi wako, kwa sababu ya utumishi wa mtumishi wangu Daudi, ambao wote ni wa kizazi kimoja, ninapokea maombi yako. Na anamwambia si tu napokea kwamba nitakuponya hivi hivi, ambaye nitakuongezea miaka mingapi? 10. Na katika kitabu kile cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23 anasema chochote mfanyacho fanyeni kama mnafanya kwa nani? Kwa Bwana, kwa sababu mtalipwa kwa wakati wake wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu yeye ndiye anayejua kuhesabu vizuri huduma yetu tunayoifanya. Sisi kama wainjilisti, yako maeneo mbalimbali ambayo tunapita si marahisi sana. Yako maisha tunayoyapitia katika huduma ambayo si marahisi sana. Yako magumu ambayo tunakutana nayo kwa sisi kuwa watumishi, kuwa wainjilisti kwenye nafasi fulani au kuwa wachungaji. Na inawezekana watu wengine wasione, wangetamani kutuona kila siku tunang'aa tu tunafurahi, lakini huku ndani ya mioyo tuna majeraha, tuna maumivu. Ni kwa nini? Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Niwatie moyo siku hii ya leo wapendwa, tunapostaafisha mtumishi huyu, Mungu anaona sirini. Mungu Anaona yale unayoyapitia usiku na mchana. Mungu anajua yote ambayo ni magumu yanayohusiana na huduma yako, na haya yote ni akiba ambayo utakuja kuyavuna. Yawezekana usivune leo wala kesho, lakini iko siku utafanya nini? Utavuna. Tumika kwa uaminifu, tumika kwa uaminifu. Saa nyingine wengine, nilimsikia mzee mmoja anasema hivi, hawajui tunapitia hali gani tunavyotumika hivi, hawajui kwamba ninaacha kazi zangu na kuja kufanya hizi kazi huku. Hivi mchungaji hajui kwamba mimi anaponiita nakuja kukaa hivi vikao, kuna biashara zangu naziacha pale. Rohoni nikanyamaza, nikasema laiti angejua. Hamtumikii nani? Mchungaji. Hatumikii watu wanaoona kwa macho, anamtumikia aliye hai kule mbinguni, ambaye anajua kurekodi kila siku muda wako uliotenga, masaa yako uliotenga, nguvu ulizozitumia kwa ajili ya kazi yake. Niwatie moyo ninyi waimba kwaya, niwatie moyo ninyi wazee wa usharika, niwatie moyo ninyi viongozi wengine mbalimbali katika nafasi, lakini nikutie moyo wewe Mkristo mmoja mmoja siku zote katika maisha yako ya ufuasi. Viko vingi vinavyopaswa kutumika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hebu tumika, usingojee uonekane. Mwache Mungu afanyaje? Aone. Iko siku utamwambia Bwana, ninaomba hebu kumbuka utumishi wangu miaka 5 iliyopita wakati nikiwa na nguvu, na Mungu atakujibu. Kuna wakati utaondoka hapa, lakini Mungu ataendelea kulea vizazi vyako na vizazi vyako, kwa maana uliwekeza akiba isiyooza kwa siku zijazo. Pendwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Laurence, uwe na familia yako, niwatie moyo hivi leo unapostaafu. Sisi tulio hapa yawezekana tusikupe chochote cha thamani, tutakupa kidogo. Ukiamua kula hata mwaka huu utakimaliza chote, kabla ya mwisho wa mwaka utakuwa umekimaliza chote, na utasema, ee Mungu wangu, yaani hivi ndivyo nilivyokutumikia miaka hiyo 20, 30, usiku na mchana nikijinyima. Hebu furahi, kwa maana umewekeza kwa nani? Kwa Mungu. Hata kuacha wewe, hata wapungukia wewe na familia yako. Na Mfalme Lauri akasema, nalikuwa kijana, sasa ni nani? Mzee Laurence, sasa hivi wewe ni mzee, sio kijana tena, miaka 60 hapo. Sio kijana tena. Anasema sijawahi kuona yule aliye mtumishi wa Mungu akirandaranda barabarani kufanya nini? Hata watoto wake, sio yeye peke yake, hata nani? Na Mungu atatimiza hayo kwenu. Mungu atubariki sisi sote na kulibariki neno lake. Amen. Tendo hili la kuweka wakfu vyombo hivi ambavyo vitatumika kwa ajili ya huduma ya Kristo, viti pamoja na chombo hiki cha kubatizia, tunalifanya katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4 na wa 11 anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi twenende katika upya wa uzima. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amen.
Basi wapendwa, kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kanisa lake takatifu, ninaweka wakfu chombo hiki ambacho kitatumika kuwabatiza wale wote ambao wanapaswa kubatizwa katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na vivyo hivyo pia kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa lake takatifu, ninaviweka viti hivi ambavyo watu wa Mungu watakaa wakimwabudu Mungu katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Kilimanjaro Kati, usharika wa Bonite, historia ya Mwinjilisti Laurece Munisi inayosomwa leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Katika siku ya kustaafu kwake kwa heshima. Ninapenda kumshukuru Mungu aliyemjalia Mwinjilisti Laurece Munisi kumtumikia katika shamba lake kwa muda wa miaka 31 hata kufikisha siku hii muhimu ya kustaafu kwake kwa heshima. Mwinjilisti Laurence Mathayo Munisi alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1964 katika kijiji cha Mudio kilichoko wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watano wa familia ya Mchungaji Mathayo Munisi na Bibi Hana Weransari. Mwinjilisti Munisi alibatizwa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1964 usharika wa Masama Kati, mtaa wa Mudio, na kupata kipaimara na kubarikiwa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1980. Kati ya mwaka 1977 hadi 83 alisoma shule ya msingi Muhimbili. Kati ya mwaka 1984 hadi 1988 alisoma kozi ya General Engineering katika Dar es Salaam Technical College. Mwaka 1991 hadi 92 alisoma kozi ya uinjilisti chuo cha Biblia Mwika. Mwaka 1994 hadi 96 alirudi Mwika kwa elimu ya Kikristo. Mwinjilisti Laurece Munisi alifunga ndoa takatifu ya Kikristo na Bibi Ekeeni Anderson Ulomi tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1998 katika usharika wa Mudio. Katika ndoa yao Mungu amewajalia watoto watano, kati yao watoto wa kiume ni wawili na wa kike ni watatu. Mwaka 1989 hadi 1990 alifanya kazi Urafiki Textile kama fundi mitambo. Mwaka 1993, 1997 hadi 98 alifanya usharika wa Mudio kama mwinjilisti. Mwaka 1999 hadi 2020 alifanya usharika wa Moshi Pasua kama mwinjilisti. Mwaka 2021 hadi 2024 anapostaafu amekuwa mwinjilisti katika usharika wa Bonite. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, ninaomba sasa kwa heshima umsafishe Mwinjilisti Laurece Munisi.
Mpendwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Laurence, kwa niaba ya usharika huu na hata kule Mudio ambapo ulitumika kwa niaba ya majimbo haya yote mawili na dayosisi yako, ninapenda kukupongeza sana na kukushukuru kwa kuwa ulitumikia wito katika usharika huu na hata ule usharika wa Mudio, na uliendelea kufanya vile ambavyo Mungu alikuwezesha kutumika pale kwa uaminifu katika kazi na wajibu pamoja na huduma hii kubwa ya uinjilisti. Umepata changamoto mbalimbali. Wakati mwingine hawa ambao unawatumikia walikukosea heshima, walikukwaza kwa namna moja au nyingine, lakini pia uliacha mengi ambayo ungeweza kuyafanya kama faida na furaha na utulivu kwa ajili ya kazi hii njema ya Bwana. Usharika huu hata ule wa Mudio, majimbo yote, hata dayosisi, hatutaweza kukulipa kitu, lakini mchungaji mkuu atakapodhihirishwa utaipokea taji ya utukufu ambayo hainyauki. Nipende kukukumbusha ya kwamba ni kwa mujibu tu wa katiba yetu ya dayosisi kwamba utapumzika kwenye nyajibu zile rasmi, kwa maana ya kukaa ofisini, kutenda yale majukumu ya kiofisi na kuratibisha pamoja na vikao vile vilivyo rasmi, lakini utambue tu ya kwamba utumishi wako hauna mwisho. Usharika na hata jimbo hili na jimbo la Hai na dayosisi kwa ujumla vinakutazamia kuwa utaendelea kuwa mtumishi mwema wa Bwana, ukiwa mshauri mwema kwa watumishi wengine wote walio shambani mwa Bwana, ukiwa pia kielelezo kwa mwenendo wako, kwa upendo wako na kuisimamia imani yako vyema. Ujiepushe wewe, lakini pia hata familia yako na jambo lolote ambalo linaweza kuliaibisha kanisa la Bwana. Uangalie kwa sababu yoyote au kwa tendo lolote au kwa maneno, usije ukafukua zile mbegu za neno la Mungu ambazo kwa kipindi chote hiki cha miaka 27 Mungu amekuwezesha kuzipanda.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwani ufalme ni wako na nguvu na utukufu pasipo mwisho. Amen. Basi mpendwa mwinjilisti Laurence Mathayo Munisi, kwa tendo hilo la ibada hii takatifu na sala iliyokwisha kufanyika na mikono hii iliyonyooshwa juu yako na watumishi hawa wote wa Mungu, ninatangaza rasmi ya kwamba sasa Mungu kwa neema yake anakuruhusu rasmi uweze kustaafu kwa heshima katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akikupa amani, kwa jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu wageukie hawa wainjilisti, wengi wananiangalia kwa mshtuko, waamini kwamba leo nastaafu na kwamba wanaondoka. Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi nimesema kwanza mama mwinjilisti afike hapa kwa niaba ya jimbo hili la Kilimanjaro Kati, kwa niaba ya mkuu wa jimbo, lakini pia kwa niaba ya dayosisi yetu yote ya Kaskazini na hata sharika hizi mbili ambapo mtumishi wa Mungu aliwezeshwa kutumika kwa uaminifu, ni kushukuru sana mama mwinjilisti. Mara nyingi wanasema huduma ya mtumishi wa Mungu imebebwa pia na mwenzi wake kwa kiwango kikubwa. Kwa namna moja au nyingine, ungeikataa, ungekuwa mwiba kwake, huyu mtumishi asingekuwa anatumika kwa furaha na kwa nguvu hii kubwa ya namna hii. Uko wewe ambaye ulidumu kumwombea, lakini ulidumu kumtia moyo. Najua kipato cha mtumishi wa Mungu si kikubwa kile ambacho kitakupa mahitaji yote, lakini kila wakati ulimpokea kwa furaha na kumwonyesha bado yeye ni baba wa nyumbani. Na hata uzee huu mwema sasa ambao ndio mnaingia tayari, hii ni ishara kwamba ndio uzee umekwisha kuingia. Basi sasa Mungu akawape uzee mwema kila wakati. Atakayefika kwenu mseme kama Daudi, alikuwa kijana, sasa ni mzee, lakini shuhuda ni kwamba Mungu hajawahi kumwacha mtumishi wake, na Mungu alivyoahidi kwamba atawaheshimu kwa maana mmemtumikia, hiyo heshima kipimo sawa kwenu wote. Basi sasa ni namkabidhi kama ishara kwamba sasa amerudi mia mia pale nyumbani, na mpokee ule muda ambao ulimkosa. Kuna muda mwingi ulimkosa, sasa mtajikuta mnaamka wote, mnakaa mnaangaliana, mnakunywa kikombe cha chai kwa kuchelewa, hakuna haraka. Mkiamua kula dina yenu saa 9 mkalale, mnakwenda, hakuna presha kabisa. Sasa hivi bwana, mambo yamekuwa huru kabisa. Mungu awabariki sana. Na sasa kwa heshima niombe kuwaleta mbele yenu mpendwa mwinjilisti Laurence pamoja na mama ambao sasa ni wastaafu waheshimiwa. Hebu mwelekee washarika na wapokee kwa makofi mengi.